Taarifa na ikufikie katika michezo leo, tukiangazia mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN 2024 umemalizika baada ya Tanzania kushinda jumla ya magoli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Baada ya ushindi huo Tanzania inajiandikishia nafasi katika kundi lake la kuweza kuwa na nafasi nzuri katika michuano hii, huku goli la kwanza likifungwa na Seleman Sopu mnamo kipindi cha kwanza dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza dakika 45 na dakika ya nyongeza ya pili katika mchezo huo, huku goli la kuizamisha Burkina Faso likifungwa na Mohamed Hussein mnamo dakika ya 74 ya kipindi cha pili na kuipelekea Burkina Faso kubaki nyuma kwa magoli hayo 2-0, huku Faisal Salum akichaguliwa kuwa mchezaji wa mchezo huu wa Burkina Faso dhidi ya Tanzania. Na hapa mwisho tujikumbushe makundi yalivyo katika michuano hii ya CHAN 2024. Kundi A kama hapo unavyoweza kuona kuna Kenya, Morocco, Angola, DR Congo na Zambia. Huku kundi B kuna Tanzania, kuna Madagascar, Australia, Mauritania, Burkina Faso na Central America. Huku grupu C kuna Uganda, Niger, kuna Guinea, Algeria na South Africa. Kundi D kuna Senegal, Congo, Sudani na Nigeria. Je, unaona wapi watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri katika michuano hii? Tuandikie maoni yako. Hii ni Anza Sports HD. Karibu subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi.